Kushiriki tuzo kama hizi, eh? Niambie, how do you feel kufika hapa, lakini pia nitamani kwako kufahamu nini ambacho unajivunia sasa hivi kwenye muziki wako.
Mi najivunia kuwa na mashabiki, najivunia watu kunipenda na ningeomba tu wazidi kunipenda kama walivyonipokea mpaka sasa hivi.
Yeah. Pengine watu wakimwona Founder hapa wanajiuliza, Founder amekuja kama mtu special kwa ajili ya kutazama tuzo ama kuna category ambayo Founder anaipambania muda huu?
Hapa tuseme nimekuja kama nani, nimekuja kama surprise kufanya tu kuperform kidogo, kwa sababu unaweza ukafika sehemu kama tuseme sehemu, yani kama kurudisha fulani, si unajua, yani ndo kama hivyo.
Yeah. Listi ni kubwa ya watu ambao wana perform hapo, hata Harmonize pia yupo hapo juu ata perform. Haikutii hofu wewe kwa wasanii wakubwa kusikia majina yao wana perform na wewe pia utaperform kwenye jukwaa hilo hilo?
Kitu kikubwa ni kujiamini, yani ukishaondoa hofu na ukijiamini kwamba naweza, ya basi unaweza.
Unaweza. Niambie ni vitu gani ambavyo umenote kwenye game kwa wasanii ambao wamekutangulia? Sasa unasema hivi ni vitu ambavyo nimevipata kwao sasa hivi na mimi inabidi nifanye kama wao.
Vitu sijaelewa.
Ni vitu gani ambavyo umevichukua kwa mabraza zako kwenye muziki?
Cha kwanza ni kuwa na heshima na kupambana sana. Kwa maana kila mtu nikikutana naye ananiambia, "Dogo, inabidi uwe na respect, uongeze heshima kwa sababu huu muziki una need sana heshima."
Yeah.
Yes.
Sa, pale pale kwenye Instagram yako kwenye profile ametawala Tale Tale pale, meneja wa Diamond pia tunafahamu, lakini tunajua Tale alisema anakupa wewe support tu na yupo kwenye labda swala la kusajili kuwa msanii wake. Hem, tuambie, inawezekana kuna kitu ambacho si hatukifahamu behind. Wewe na Tale kuna biashara inafanyika kwenye muziki ama ana support kama brother?
Kama ulivyosema ana support tu kama mtu ambaye amejitolea, tuseme ni kama malaika ametumwa na Mungu aje kunisupport basi.
Sababu Tale unamwona kama malaika.
Yes, kama ametumwa aje kunisupport.
Okay.
Kwa ni kumshukuru Mungu na azidi kumbariki, amzidishie uhai.
Yeah. Na swala la shule bado anasimamia yeye ama tayari kijiti kimeangushwa kwa mtu mwingine?
Swala la shule kama alivyosema yeye mwenyewe ndo atalishika na mpaka nitakuwa nimemaliza, mpaka nitakapokuwa nimemaliza kwa ni yeye ndo alisema.
Yeah.
Yes.
Sasa toka umekutana na Tale kuna project umeziachia zimefanya vizuri pia tumeziona, na hata ngoma yako ya mwisho by the way video ni kali pia. Natamani nifahamu kwa upande wako sasa swala la kolabo, kwa sababu Tale ni manager mkubwa pia na pale Wasafi na wasanii wengi, hakuna kolabo yote ambayo imetoka ndani ya Wasafi?
Kolabo amna, bado sijatoa kolabo yoyote.
Hamna kolabo. Bado hujatoa kolabo.
Yes.
Na hautamani labda kufanya kolabo na msanii yoyote?
Kolabo natamani nawishi kufanya, naishi kufanya na wanafuatilia na imani mtaziona soon.
Yeah.
Yes.
Sasa Founder, kuna nyimbo mbili hapa. Kuna Ujana ya Harmonize, sababu Ujana nimechagua kutokana na wewe pia ni kijana na unaenda kukua pia, lakini pia kuna ngoma ya Diamond Komasava. Ukiambiwa ufanye remix ngoma moja hapo, ni ngoma gani unadhani unaweza ukafiti vizuri na ukakaa mule ukanyosha?
Mimi ngoma zote naweza nikafiti, maana mtu aweza akachagua biti. Ukiwa msanii afu unajiamini, unajua unafanya hichi na unafanya kweli, kwa wakikuletea afro sio wakikuletea trap, unafanya zote.
Yeah.
Yes.
So muziki gani unakuvutia zaidi ukiwa unausikiliza? Sababu kuna sound nyingi zimeingia hapa kati, lakini nikikusikiliza wewe unafanya sana Bongo Flava. Ni muziki gani unakuvutia unasema huu nitakomaa nao zaidi hadi